Kitabu hiki ni shilingi 5,000 tu, utakuwa umekipata. Amina. Haya anayoyahubiri mengi yako humu, anayoyaeleza mengi aliyoyapitia yako humu. Sasa ni bora hata yeye akiondoka ubaki nacho nyumbani. Amina. Wewe ukikihitaji waone mmoja wa hawa watu wowote waliokuwa wanaimba kwaya hapa, wewe mwambie yeyote, mimi nataka kitabu, utaipata. Mungu wa mbinguni awabariki.
Watu wa Ukonga, Bwana Yesu asifiwe. Walio na amani, punga mkono namna hii. Unaweza kunisaidia kusema amina mpaka mbinguni wasikie. Ubarikiwe sana. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya tatu, tupo kwenye huu mhadhara mzuri sana ambao Mungu ametuweka hapa, na nimeona maajabu kabisa. Kila nikisimama kuhubiri jua linatulia kidogo, ili ukali wake usiumize watu. Hii nayo namshukuru Mungu ni udhihirisho wake. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Jana nilizungumza habari za uweza wa Yesu na vile anavyoishinda kuzimu, na leo ninaendelea kuzungumza, na kesho nataka nizungumze sasa, sitawasema wachawi. Kesho nataka niwaseme Freemason wanavyofeli mbele za jina la Yesu. Sema amen. Naomba kabla sijahubiri nikushauri mtu wa Dar es Salaam. Sasa hivi kumetokea watu binafsi binafsi, wengine wanasema ni watumishi wa Mungu, wengine wanasema ni watu wa Samaria wema, wamebahatika kuwa na hela, wanafanya vitu kama vile ibada si ibada, ushirika si ushirika, wanawaita watu, wanawagawia vyakula, wanawapa fedha. Nisikilize mtu wa Dar es Salaam, hivi viroho vibovu viko sana hapa Dar. Hizo roho sio za Mungu. Hata wengine nawaona kanisani, unaenda umeimba vizuri, unapiga magoti, ananyanyua burungutu la maelfu kumi kumi, anakumwagia kichwani hivi. Hizo hela hizo zitawatokea mapuani nyie. Hizo hela sio halali, ni hela kweli, lakini zilikotoka iko siku mtazilipa, sio kwa hiari, kwa lazima. Wacha leo Katekela niseme na kesho nitakueleza vizuri zinatoka wapi hizo hela, zinafanya nini hizo hela. Lakini leo wacha nikwambie, mfumo wa hawa watu wanaowasaidia ni kwa sababu anakukutanisha nazo leo, ila wewe chukua safari yako hata saizi, nenda kwa huyo mtu, mwambie Bwana, mimi na shida hii na hii na hii, naomba unipe au unikopeshe hata milioni 1, nikifanikiwa biashara zangu nitakurudishia. Yule mtu hakupi, hakupi, ila atakachokifanya atakwambia subiri, kuna ndugu yangu mwingine fulani, atakupa location kwamba uende kwa huyo fulani na yeye atakupa. Utaenda kwa yule fulani, ukifika kwa yule yule naye hakupi, atakwambia na yeye nenda kwa fulani. Kila utakapofika unafungwa.
Mpaka dakika ya mwisho utasaini mkataba. Ule mkataba una kiapo. Utajaza fomu ambayo utaandikisha majina yako matatu, majina matatu ya babako na majina matatu ya mama yako. Utataja ndugu zako wote mliozaliwa nao na ndugu watoto wa ndugu zako. Ukishaorodhesha hapo, utaeleza unaishi wapi, kipato chako cha fedha unachokadiriwa kupata na uwezo wako wa elimu mpaka ukomo wa mafanikio yako. Ukishamaliza kujaza pale, wanapokupa ile hela, wanamaliza wanakuambia tunakupa hela ya chai, ila baadaye tutakuita uje ufanye ibada na sisi. Ukishapewa ile hela, huwa inaanzia milioni 5 mpaka milioni 80. Ukishapewa ile hela, hii imeenda, utaitwa utake usitake, na mwisho utaenda kwenye ibada. Ile ibada ina kiapo ambacho kinaitwa kiapo cha damu, ambacho wewe unaachama hivi, wanachukua kakisu kembamba, wanakokoa haya mate ya ulimi. Wakiyakokoa wanayaweka kwenye chombo cheupe, wanachukua damu ya ng'ombe mweusi wanamimina pale, wanachukua na damu inayotoka madhabahuni kwao. Madhabahu hiyo inakuwa imewashiwa moto, na pale kuna upanga wa sime mkubwa. Wakishavuta ule upanga, wananyenyua ile damu. Ile damu ni ya mwanaume aliyechinjwa akiwa tayari amefariki, inakuwa ni nzito, imeganda, na yenyewe wanakuja kumimina pale. Sio mwanaume mbuzi, mwanaume mtu. Wakimaliza kumimina pale, wewe unakalishwa kwenye kiti kizuri sana kama cha dhahabu. Anakuja huyo kiongozi wa hiyo ibada, ana kafimbo kafupi, anakufanyia hivi, naona Mungu anakupokea sasa. Anachukua ile chetezo ya uvumba kama ile ya kanisani, anakupitishia kichwani mara tatu, alafu anakupa ile bakuli yenye damu unakunywa. Hiyo ndiyo inaitwa kiapo cha damu. Ukisha hapa hicho kiapo, wewe ni mwanachama hai wa ibada za shetani. Ukikataa hicho kiapo, wewe utatafutwa. Usipokufa wewe, wale uliowaorodhesha kwenye lile fomu lao wataanza kufa mmoja baada ya mwingine mpaka mtaisha wote. Hizo zilikuwa ndo kazi zetu. Tuliunganisha watu wengi kwenye hiyo mikataba. Baba mchungaji, wachani nene hapa jukwaani, wa TAG msikie, Watanzania msikie, Wapentekoste msikie, watakatifu msikie. Acheni kupeleka macho yenu kwenye misaada ya bure. Baraka za Mungu haziji hivyo. Mungu alisema hivi kwenye neno lake, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae uwezo wa kupata utajiri. Kwa hiyo Mungu anapofungua milango, anafungua akili yako ipate responsibility itakayokufanikisha upate nini? Fedha, sio za kupewa. Unanielewa? Usiponielewa utanikumbuka. Uzuri, ngoja niseme matukio ila nisiseme watu. Mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa nahubiri injili kama hii.
Morogoro hapo Nane Nane. Akaja kijana ambaye ni kijana wangu niliyemuunganisha mimi zamani zile, akawa nimempa nguvu. Unaona hata hawa waimbaji wanaoimba Bongo Flava, wengine wainjili kabisa, sio wote eti ni vipaji. Wengine hata kama walikuwa na vipaji walishajiunganisha na mashetani na wanaendelea kuuana wao kwa wao na kurogana wao kwa wao. Wengi walikuwa wanachama wetu. Sasa yule kijana akawa amekuja pale Morogoro, amealikwa na mchungaji mwenyeji, hajui kama anakuja kuimba, mkutano ni wa Katekela. Sasa yule ananijua mimi kama Brotherhood, ndio ilikuwa jina langu, hajui anakwenda kwa Brotherhood mstaafu. Alafu yeye ni konki master. Anafika pale akaniona. Sasa sisi zamani zile tulikuwa na salamu yetu. Salamu yetu ilikuwa ni hivi, alafu ukifanya hivi maana yake umemuona wa kwenu, huwezi kumfanya chochote. Na hii ni ishara, wale wa gizani wanaelewa. Sasa tukawa tumefanya hivyo, amefanya hivyo, nikamwambia wewe Bobu, sikia mwanangu, mimi nilishachomoka kule, sasa hivi mikono yangu ni safi. Akaniambia Brotherhood, Chief Star, unasali kweli? Nikasema nina Yesu kweli kweli. Akabadilisha macho. Tulikuwa tuna uwezo sisi wa kubadilisha macho yakawa moto au yakawa damu au yakawa moshi. Alipobadilisha akaanza kutema damu mbele yangu. Nikamwambia sikiliza, hii ni ndogo, mimi si unanijua ni baba yako wa kiroho. Acha kuigiza, mimi nimeamua kuzama mzima mzima kwa Yesu. Yule kijana hakuamini, akajua mimi ni msanii, natafuta kiki ili nitoe kafara. Tukaenda jukwaani, nje kabisa uwanjani. Niliposimama kuhubiri, nikaanza kutangaza wachawi, Freemasoni, waganga wa kienyeji, hao wote ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Niliposema hivyo, yeye alikuwa nyuma nyuma kule, watu wote walishangaa, anakuja anaunguruma. Akafika mpaka mbele yangu hapa, akaanza kunionyeshea eti. Nikasema wewe fanya vyote, ukimaliza kaa na mimi nimwite Yesu Mgalilaya. Akafanya vyote, nikawaambia mkutano tusimame, wakasimama. Tulipomwita Yesu, dakika moja hizo kazi zote za masoni zikavunjika. Kijana akanyosha mikono anasema nakufa, huku anatema damu. Nikamwambia sasa wewe sikiliza, hapa ni mawili, ama ufe ama uokoke. Alileta tunyangala nyangala twake tuote alitokuwa natwo, nikaenda nikachoma, nikamwombea sala ya toba hadharani. Kumbe kulikuwa na wanachama wenzao wa ibada za mashetani hapo hapo, na wanarekodi ule mkutano, wanatuma habari ofisi yao. Unajua kila mkoa una ofisi ya shetani. Hapa Dar es Salaam ofisi kuu iko Posta, lakini ofisi nyingine iko Mikocheni, nyingine iko Masaki. Sasa wakawa wamepewa taarifa, kesho yake tunasimama tu jukwani. Nikashangaa gari kali V8 4 zinakuja. Zilipofika mbele kabisa ya mkutano, si tulijua labda waziri amekuja kuombewa. Tulishangaa wanashuka mle wanaume wenye vitambi Wamevaa kanzu nyeupe wote, wana mapete ya shaba, wameshika fimbo na mmoja ana upanga, wakapanga pamoja, wanasema let you see, let you see, more you look. Mimi nikajua oya wale wale. Nikamwambia yule kijana sasa ambaye ameokoka jana, nikamwambia mwanangu, wewe na mimi tumekuwa chama kimoja. Sasa tumemsaliti shetani, hawa wamekuja kutuua. Nikamwambia la mgambo likilia ujue kuna nini, kuna jambo. Nikamwambia kaa chonjo, sikia injili huku unaandaa mazingira ya kukimbia. Wakati namnong'oneza yakagundua kama naongea nini, yakaja nyuma ya jukwaa kama huku, yakamwita mchungaji mwenyeji, yakamwambia huyu kijana alikuwa wa kwetu, tunamtaka, tunaomba atusikilize kwanza, alafu atarudi kuhubiri. Sasa mchungaji, yani hiyo mkutano hiyo siku ilikuwa kama comedy. Mchungaji akaja akaninyang'anya maiki, akasema shuka ukawasikiliza. Nikasema wewe unaniharibia ibada, unaninyang'anya maiki. Sasa siji kuwasikiliza, ungeniacha kwanza nihubiri, nikimaliza ndio twende tuongee. Sasa umeninyang'anya maiki, na maiki ndio kipaza sauti cha mkutano, maana yake ibada umeivuruga. Nikamwambia yule kijana, tafuta bodaboda haraka. Bahati nzuri vijana wa pale walikuwa safi, ikakusanywa bodaboda ikakaa standby karibu na barabara. Ndugu yangu, niliwaambia mkutano wote simameni, wakasimama. Tengenezeni njia hapa, njia hapa, njia hapa, wakatengeneza. Hawajui kumbe na agenda ya siri. Yale majamaa yameinua mikono yanafanya oh, oh, yananena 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 oh, oh. Yule mchungaji yeye alijua ni maaskofu wamekuja kututembelea. Mimi nilichokifanya nikawaambia watu, Yesu, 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 watu wako Yesu, Yesu. Nikaangalia upepo ndugu yangu, halafu pale pako open hivi kwenye jukwaa. Yaani ndio maana mpaka leo mimi ile jukwaa inafungaga hapa hivi, huwa siipendagi sana, maana najua likitokea nitapita wapi. Ila hii ya hivi kama hii mmetengeneza hii, mwe mnanitengenezea hivi hivi, hii iko sawa. Ili likitokea na kutokea natoroka. Bwana, wale na waangalia hivi, wakachukua ule upanga wakaufumua kwenye ala yake, wakainua juu. Nikajua hapa sasa mkutano unachafuka. Naona bodaboda imekaa silence, afu jamaa yangu amepanda. Nikasema wacha. Yaani watu wako Yesu, Yesu. Niliruka na kabiblia kangu mpaka juu ya bodaboda, boda ikawaka. Safari tunakimbia mkutano. Yalipogundua yale majamaa tumekimbia, yakakimbia na yenyewe kwenye magari, magari yakawaka, tukaanza kufukuzwa, sisi mbele, yenyewe nyuma. Sasa kila mtu anaita mama yake, anaita Yesu wake. Nililia mpaka machozi yakaisha. Tulifika mpaka kule Msamvu, tukakatisha kuelekea mjini kule Morogoro. Kama unaenda mjini, kuna kanisa kubwa la Lutheran hapa mbele mbele. Nikaona ile kanisa tukaivuka kwa pembeni, nikaona geti nyeusi hivi iko wazi. Nikasema boya, boda boda, subiri, kanisani kule watakulipa hela, simama kidogo. Aliposimama, yani niliruka nikavuka mtaro ndani ya ile nyumba, sijui ni ya nani, hawanijui. Nikaingia ndani na yule jamaa akaingia, kukuta kumbe ni wanajeshi wanakula. Sasa nikawaza, yamkini ni simba, nimekimbia simba, sasa nimekutana na dubu. Hawa wasoda hawa, nitapona kweli? Wale wanajeshi kumbe nao ni watu wazuri sana, hawakuwa hata na noma. Wakasema, wewe dogo, wewe njoo, njoo, kaa hapo utulie kwanza, tuliza jaziba, alafu utatuambia. Nikamwambia kafunge mlango, yatatuona.
Mmoja akasema kwani kuna nini? Anaenda kuchungulia, anaona V8 zinapita vu. Akasema nyewe mmechokoza waziri. Akasema kumbe na nyewe mnajua ni waziri. Hao sio mawaziri, ni mapepo. Tumekaa nao tunawaeleza ilikuwaje, wakaogopa sana. Rohoni, baada kama masaa mawili kabisa, kwenye kisa 12 hivi na nusu, nikasikia rohoni kama mtu ananikonyeza kwamba nenda kahubiri. Sasa hofu ya kibinadamu na waza nitaendaje? Ila nikaamini kwa kuwa yalitoka yote, yatakuwa yanajua tumeshakimbia, wacha twende. Nikamwambia yule jamaa, oya twende. Ile tunatoka tunakaribia pale pale kanisani, tukakuta tuko katikati yao, kumbe yalishuka gari, yakabadilisha nguo, yakaja kikosi, yakatuzingira, tukawa katikati, yakanikamata mimi, yakaanza kunirani kwa maneno ya laana ya kuzimu. Mwisho likanikamata likanichoma sindano, mpaka leo nina kovu hapa kwenye mkono wangu. Lilivyonichoma sindano yakaniambia, Ijumaa utakuwa marehemu, aidha Jumatatu utakuwa marehemu. Nikayaambia neno moja, mkiweza kuniua leo basi nitakuwa marehemu, ila leo msiponiua sifi tena. Yakasema utaona, yakaanza kunena viuga vya Kilatini, yakaniachia. Tulikimbia tukapanda bodaboda mpaka kule mkutanoni, tukaendelea na mkutano mpaka Jumapili ikafika, hatujafa. Tukaagana na yule kijana, yeye anaishi Dar hapa hapa, akaja huku Dar, mimi nikarudi nyumbani. Ndio nimefika mbele kule ya Iworogero, kama unaelekea Nzega, nikapata ajali ya gari, tukakutwa, nikaja kupata fahamu tukiwa mochwari, tumepangwa kama marehemu, na tulikuwa watano, watatu wakafa, wawili tukatoka wazima. Yesu aliponiokoa hapo mpaka leo, mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma. Kwa hiyo sikutanii, narudia msisitizo, hizo hela uziache, hazina baraka. Mara nyingi tunapopiga kelele tunaonekana ni chawa, tunaonekana tuna wivu, tuna njaa, tunaonekana tunatafuta kiki, lakini usije kusema haukusikia. Sisi tulikuwa wanachama wa hizo idara, tulikuwa wanachama wa hizo ibada, tulikuwa tunafanya hizo kazi, na mimi sitaacha kusema hata mbele ya bunduki, kwa sababu najua aliyeniokoa ana nguvu kuliko kuzimu, na sitakufa mpaka atakaposema inatosha mwanangu. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Mimi nakuombea kwa Mungu, ila wewe nenda kafanye kazi zako, nenda kafanye kazi. Mimi nakuombea Mungu akufungulie milango uajiriwe, na wewe usiyeajiriwa ukajiajiri, ukafanye kazi kwa mikono yako, ufuje jasho la kutosha, lakini ndani ya kazi za mikono Bwana akakubariki utajirike kwa jina la Yesu aliye hai. Ila vimisaga misaga achana navyo, achana navyo. Usione hata wao wenyewe waulize hizo hela wamefanya kazi kampuni gani. Usipewe vya burebure visivyojulikana vimetoka wapi. Jamani, amen. Jamani, haleluya. Sema amen. Naona kuna mtu amenuna, nimeharibu mradi wake. Utajijua, na nitaendelea kugonga tu, na kesho ndo fainali sasa. Kuna mtu anasema mbona hauwataji majina? Mimi sitaji majina kwa sababu ya usalama wao, sio wa kiroho, wa kimwili. Amen. Lakini Roho Mtakatifu akiniambia niseme, akisema yeye nitasema, maana najua atakuwa anawaokoa. Lakini asiposema sina haja ya kuwataja, ila Mungu amenituma kwako ili nikueleze wewe umpinge shetani naye akakukimbie. Sema amen. Hiyo ni salamu. Punga mkono kwa Bwana namna hii. Bwana Yesu, libariki neno hili na ushuhuda huu. Tufungue macho watu wako, tuokoke, tuzijue njia zako, kwa jina la Yesu, amen. Nataka ninene neno zuri sasa la Mungu alilolituma kwa ajili ya maisha yako, na leo nataka kuzungumza maandiko mawili matakatifu niyasome. Andiko la kwanza linatoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 12 mstari ule wa 43 mpaka wa 45. Lakini pia andiko la pili ni katika Zaburi sura ile ya 118 mstari ule wa 8. Nitaanza na hizi kitabu cha Mathayo sura ya 12 ule mstari wake wa 43 mpaka ule wa 45. Nisikilize vizuri. Maandiko matakatifu yanasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Zaburi 118 mstari wa 8 na wa 9 inasema hivi: ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Huwa napenda kumalizia mstari wa 10 ni unene kwa aya. Nasema mataifa yalinizunguka, lakini kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Watakatifu, haleluya, haleluya. Hebu msalimie mwenzako kwa niaba yangu, mwambie habari za jioni rafiki yangu. Muulize, unayo amani kweli? Au na wewe ulienda kuchukua msaada wa hela? Kama una amani, punga mkono namna hii. Barikiwa sana na Bwana. Maneno haya tunayasoma kwenye kitabu cha Mathayo. Nisikilize. Hivi vitabu vinne vya Agano Jipya, yaani Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ni vitabu ambavyo vimeandikwa habari ya Injili, yaani maisha ya Yesu Kristo, kuzaliwa kwake, ubatizo wake, huduma yake, kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Ni nukuu ya maneno yake mwenyewe aliyoyasema, ni uhalisia wa kazi za Yesu mwenyewe alizozifanya. Huyu Mathayo Ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu aliyookoka. Mwanzo alikuwaga na kazi yake. Kazi ya Mathayo kwa Tanzania hii alikuwa afisa TRA, mtoza ushuru ambaye lazima ulipe, na alikuwa anatoza kweli. Wakati akitoza ushuru, Yesu akamkuta akamwambia, jamaa, nifuate. Yule bwana alikuwa na moyo wa tofauti, maana alizisikia habari za Yesu kwa muda mrefu. Alipoona Yesu amemwambia nifuate, hakujali watoto wataishije, haijalishi ndoa yake itakuwaje, haijalishi mshahara na uchumi itakuwaje, haijalishi ofisi itamwambia nini. Aliamua kuacha vyote, akamfuata Yesu, akawa mwanafunzi wa Yesu, akampenda Yesu. Na maneno haya aliyoyaeleza, yeye ni shahidi na ni shuhuda wa maisha ya Yesu. Maana Mathayo alitembea na Yesu, alikaa na Yesu, alikula na Yesu, kazi za Yesu alizifanya na yeye. Tena moja ya kazi za Yesu ni hivi. Siku moja Yesu akawachagua wanafunzi wake hawa 12 pamoja na wafuasi wake wale 70. Akawaagiza wawili wawili waende wakafanye uinjilisti huko mitaani, na Mathayo alikuwemo. Wakafika mahali wakakuta mtoto mmoja ana mashetani, ngoma imegoma kutoka. Wakamwombea we, wakamwombea, yale mapepo yakazinda, yakakataa kutoka. Yule baba wa yule kijana akaona hawa imani yao ni ndogo sana, akaamua kufunga safari mwenyewe mpaka kwa Yesu. Akamwambia, Bwana, njoo usaidie mwanangu, wanafunzi wako uliowatuma wameshindwa kuyatoa yale mapepo. Yesu akaenda mwenyewe. Alipofika pale Yesu akafika akainua mikono juu. Alipoinua akalitisha lile pepo. Lile pepo halikuongeleshwa chochote kwa uweza na nguvu ya Yesu, maana ina uungu ndani. Lile pepo likatoka. Mmoja wa hawa wanafunzi akamuuliza Yesu, Bwana, wewe umefanya fanyaje mpaka hili pepo likatoka? Mbona si tumepuyanga ngoma ikagoma? Yesu akasema, nisikilizeni ninyi wenye imani haba, nitakaa nanyi hata lini? Hii hali kwa namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kwa kusali. Lile jambo Mathayo ni mmoja wa watu ambao walilitafakari likawaingia sana ndani. Baada ya Yesu kupaa, Mathayo alikaa kwenye kanisa la mitume. Roho Mtakatifu aliposhuka na yeye akajazwa. Alipojazwa Roho Mtakatifu, na yeye kazi za Yesu na yeye akazifanya. Unapenda niseme? Njia ya kwanza ya shetani kuyaachia maisha ya mwanadamu ni lazima kwanza kabisa huyo mtu aokoke, akubali kuacha maisha yake ya kale, dhambi zake za kale, hata kama zina faida, acha zote, acha vyote, alafu fanya maamuzi magumu, mfanye Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Sikiliza, tatizo la watu wa sasa, kanisa la leo, kinachotutesa ni kitu kimoja: tumesahau tumaini letu kwa Yesu. Tumepoteza misingi ya imani yetu Sasa hivi hata makanisa yetu hatuyaamini tena, ila ohoho, tumehamishia Yesu, amekuwa mtu. Sasa hivi misingi ya imani ni mafuta tu ya upako, ni maji tu ya upako, ni chumvi za upako. Juzi nilikuwa nashangaa mkesha mlioenda kunywa mafuta mkauziwa mpaka rangi ya kuskimu ukuta ya upako, alafu mkasema Mungu yuko pamoja na ninyi. Mimi nawacheka kwa dharau. Labda huyu Mungu huyo Mungu mwenye rangi sio Jehova, sio Yesu Kristo. Yesu hafanyi kazi na rangi, hafanyi kazi na maji. Yeye ndiye maji ya uzima, yeye ndiye mafuta yanayomiminika kwa mtu mwenye haja. Semani haleluya! Maana ndani ya Yesu yumo Roho Mtakatifu wa uzima aliye mafuta ya upako. Jamani, haleluya! Na hii ndiyo imani ya Katekela. Hata ufanyeje sibadiliki, maana ninamjua Yesu. Usipoamua kuokoka na kumfuata Yesu binafsi, hauwezi kushinda. Mimi Amieli, kuokoka kwangu mzee haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Wewe fikiria, mchawi kiongozi wa machifu Afrika Mashariki na Kati. Nilikuwa na mimi kwa sehemu yangu natisha. Hawa sijui mnawaita wachawi kabila ya Wakonikoni, sijui Walemalema, sijui Waswezi hawa. Wao Waswezi ni ile kabila ya wanafanyaga mauchawi yao kwenye vyama vya siasa, ile mikutano wanavaa manyangarakata na manguo meusi, wanaimba, wanafanya hivi. Wale huwa wanaenda kuzindika hilo eneo ili mgombea asirogwe. Wao walikuwa wakitenga ili waweze kufanya hayo manyangala, lazima waombe ruhusa kwetu. Sisi ndio turuhusu, maana hawa wanasiasa wengi walikuwa nguvu ya kushinda kwenye uchaguzi walikuwa wanatoa kwetu. Sasa mimi nilikuwa nikipita eti Mkonikoni ni kabila ile wanajiita matrafiki wa kichawi, wale wanasota fimbo au mikono, wanamshusha mchawi, wanampiga faini. Mimi nilikuwa nikinyoshewa ile taa, ile lada, huyo napita naye, yaani nikitua mimi chini, kila mchawi aliye hilo eneo ni mboga. Hata sisi tulikuwa tunawindana, wachawi hata wao wanawindana kama mijusi, anayeshinda mwenzake ndo anakula. Nilikuwa na nguvu za kwangu. We fikiria ndege yangu Staff Air ilikuwa ukubwa wake hiki kijiko cha kulia wali, wewe unaachama unadumbukiza mdomoni, ila mimi hiyo ilikuwa ndege. Tulikuwa tunapanda watu 6 humo na tunasafiri kwa sekunde 45, tunatoka Tanzania tunatua Australia, tunatoka Australia tunakwenda Amerika, tunatoka Amerika tunanyoka mpaka nchi za Kiarabu, Saudi Arabia. Uwezo wote tulikuwa nao, vikao vya jumuiya ya kimataifa, na mimi nilikuwa mwanachama. Kwa hiyo kwenye madaraja ya utawala ya kishetani mimi nilikuwa daraja la 3 kati ya 7. Elimu ya fala kituo cha maarifa nilifuzu nikawa na masters. Madini yanayonunuliwa kwa gharama Nilikuwa nayo 250. Jini mojawapo ni jaa. Jini jaa haliuzwi katika Afrika, linapatikana Madagascar na Comoros, sehemu mbili tu. Na lile jini lina ICD tofauti. Lenye ICD ndogo lina milioni 350 hela ya Tanzania. Lakini mimi nilikuwa na jini mwenye ICD 450, sio milioni 300, ni mabilioni ya hela. Yule jini alikuwa ananipa taarifa hata kama anaye nitafuta yuko Kongo, mimi namuona hapa, namjua hapa, na natangaza maamuzi yangu juu yake. Halafu nikikimbia kwa uwezo wa hao majini, nilikuwa kama hapa nikinyosha mguu mmoja hivi, mwingine hivi, ninafumba macho, nikifumbua nabadilika, naangalia hivi, nikiangalia hivi ninakamata mlima wa Uluguru Morogoro, nakamata na mlima wa Sukamahela Manyoni, nikivuta hivi nafanya Mwanza, natua Mwanza. Huo ulikuwa uwezo wangu. Kwa hiyo Kristo tunaposema ana nguvu, ni kweli ana nguvu kuliko mashetani wote. Usisikie tu mtu anasema nilikuwaga mchawi, nilikuwaga mchawi. Mimi nilikuwaga mchawi kweli, zaidi ya wachawi wa kawaida. Bwana atusaidie. Ndege niliyokuwa naendesha mimi nilinunua hela, sio hela za majini, hela kama hela kabisa za Tanzania hizi hizi shillings bilioni 998. Wigi nililokuwa nalo kama hayo mawigi hayo mnasuka haya manywele ya dragon. Unajua mimi nilishampiga marufuku mke wangu, mimi sitaki kuona amesuka hiyo wigi wala rasta, marufuku. Na nikimuona Roho Mtakatifu ataamua. Kwa nini? Hatojua ya kuzimu ni ipi wala ya duniani ni ipi. Haja akaniletee mangalangazira. Hamna. Nilishapiga marufuku, maana najua madhara. Hiyo wigi niliyokuwa nayo mimi hapa tulikuwa tunaitumia machifu star na wale makwini masa, yani malikia wa kuzimu. Hiyo wigi niliyokuwa nayo nilikuwa nimeinunua milioni 700. Kazi ya ile wigi nilikuwa na uwezo wa kukuangalia na nikafanya hivi. Nikiishika ile wigi nafanya hivi, ninajua mawazo yako, unawaza nini leo mpaka miaka 10 ijayo, unawaza kufanya nini au kuwa nani, na zote ni kafara. Darubini yangu, lile jicho la mtoto mchanga, nilinunua bilioni 3 na milioni 350. Lile lilikuwa lina uwezo wa kumuona mtu hivi, ninajua alizaliwa lini, wapi, saa ngapi, siku gani, tarehe ngapi, amepitia maisha gani mpaka kufika leo. Nikimvuta hapa, ile inasema kumzumu, nikimzumu hivi namuweka kwenye madhabahu yangu, ninayaona maisha yake kuanzia sasa mpaka miaka 20 ijayo. Anapanga kufanya nini, atafanya nini, atakula nini, ataishije. Kwa hivyo vitu, hata ndoto, yani ukilala ndoto utakazoota, yani bado hujaota, ila utakachokiota mimi saizi nakiona.
Kwa hiyo nikifunga mafundo ni bandika bandua, naondoa cha kwako naweka changu, naondoa cha Mungu naweka cha kwangu. Mwisho unaishi kwa limiti ya kichawi. Hizo zilikuwa kazi zangu, nilikuwaga tajiri wa kishetani. Hata sasa nilipookoka, yale majini yote niliyasaliti mbele za Kristo na nikayatangazia kwamba ninyi ni sawa na mavi, takataka, nyankarakata. Yesu Kristo ndiye bora kuliko kitu chochote. Yule jaa akaniambia, Seya Kabulalo, unanikana. Nikasema nakukana, na nikalinuia, nikaliita, nikalifichua, nikawa mnyama kakakuona. Nikamwambia mchungaji wangu Mgunda, babu, babu, huyu hapa chini. Wakaja waombaji na watumishi wa Mungu akina Richard Skale, wakakamata shoka, piga piga lile likakakuona likafa, wakalichoma moto. Wachawi waliokuwepo maeneo hayo wakasema, huyu mtoto ameokoka. Nilikuwa na ngozi ya mtu niliyovaa kifuani, niliyonunua milioni 800, nikabandua mwenyewe, nikawapa, chomeni hii hapa. Madarubini yale yote, kuna mengine nilikuwa nayo hapa ndani ya shingo, yani ndani yangu, nikayavuta mapete ya mvuto, nikawapa ya mamilioni. Nilikuwa na lulu inayonigeuza mimi kuwa chuma, nikawapa. Magamba ya joka nikawapa, wakachoma yote. Sasa moyo wangu nikaamua sasa kusema, Yesu, naomba kwa kuwa una nguvu kuliko mapepo, ingia wewe ndani yangu ili unifanye mtoto wako. Hakuna mchungaji aliyeingia ndani humu, hakuna mtume wala nabii aliyeingia ndani humu. Humu aliingia Yesu Kristo, na yeye akanijaza Roho Mtakatifu. Na huyo Yesu ndiye ninakuletea leo hapa. Huyo Roho Mtakatifu ndiye ninakutangazia leo hapa. Ukimpa nafasi yeye atakusaidia. Uingiapo utakuwa na yeye, utokapo utakuwa na yeye, hautaaibika wala. Kuna mtu ananielewa? Tikisa mkono namna hii. Niendelee nisiendelee? Katekela aliokoka, aliokoka, yaani aliokoka, yaani mpaka leo huwa na hapa nu mwana wondo osika paka mrozi, yaani na mtoto nitakayeacha duniani asije kuwa mchawi, maana hauna faida uchawi, ila Kristo Yesu ni faida, ni faida. Mathayo aliamua kitu cha pili kitakusaidia kukuweka karibu na Mungu ni wewe pigania mafundisho ya neno la Mungu hili hapa. Acheni kusikiliza sana mambo ya akili za watu. Oh, mtumishi fulani alisema hivi, nabii fulani alisema hivi, nilimsikia fulani alisema hivi. Alisema ni mtu, hakusema Mungu. Mungu amesema nini? Yeye ni niko ambaye niko, aliyekuweko, aliyeko, atakaye kuweko. Tunaliamini neno lake. Akasema Daudi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mawazo ya watu yasikuchanganye, mawazo ya Mungu ndiye final. Haleluya! Kuna mtu mwingine huwa anahubiri anasema, oh, Biblia isitudanganye, hata yenyewe imeandikwa na watu, halafu Ni mipango ya wazungu kuiba dhahabu za Afrika. Mwambie huyo mtu amekula kande akalale, asitujambie hapa amekula kande, mwacheni akalale. Sawa, nisikilize uzuri. Nimechungulia hivi kidogo kwenye chuo cha Biblia kidogo, ninajua hivi hii Biblia imeandikwa na watu zaidi ya 40. Haikuandikwa kwa siku moja, imeandikwa kwa miaka isiyopungua 1600. Tena haikuandikwa kwa akili zao, imeandikwa kwa maongozi, connection na amri ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukipingana na akili za mwanadamu hauwezi kushinda akili ya Mungu. Katika hii Biblia kuna maandiko mengine yaliyoandikwa bila maongozi ya Roho Mtakatifu. Wataalamu wa Biblia waliyachomoa chomoa, humu hayamo, humu hayamo, humu hayamo. Nitakuonyesha Biblia ambayo yamo, ipo, ila hii haina. Hii ina vitabu 66. Vile vitabu 6 havimo. Bwana asifiwe. Lakini navyo hatuvitupi. Sawa, ni hekima ya watu, ila watumishi wa Mungu. Sasa sikiliza, haijaandikwa jana. Tangu baba zetu walitembea nayo, babu zetu walitembea nayo, udhihirisho wa kazi za Roho Mtakatifu zimeenda nao. Kwa hili neno hili viwete walitembea, kwa hili neno hili vipofu waliona, kwa hili neno hili mbingu watu wanaingia. Halipungui hili neno. Na Mungu mwenyewe alitia muhuri akasema, mbingu na nchi vitapita, lakini maneno haya yatadumu hata milele, haitadondoka hata yodi moja katika maneno haya. Na Yesu akanena maneno yake akasema, yeye ayapunguzaye maneno haya atapunguziwa sehemu katika ufalme wa mbinguni, na yeye ayaongezaye ataongezewa mapigo ya hukumu siku ile ya mwisho. Nisikilize mwana wa Mungu, usisikilize injili zidanganyazo. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki, hana expiry date. Yeye ni neno ya Mungu, tena Mungu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Mimi sijuti kuwa na Yesu na sitajuta, maana namjua huyu na neno lake hili nalijua. Tena kila siku naomba likae ndani yangu, nisimtende dhambi akaniacha. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa huyu Yesu, Yohana anaongea habari zake, anasema Yesu aliongea hiki kitu kwamba pepo mchafu amtokapo mtu anaingia mahali ambapo hapana maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipapate. Halafu moyoni mwake anakuwa anasema hivi, nitarudi, nitarudi. Atarudi wapi? Kule alikotoka. Akija baadaye akakuta ile nyumba ni tupu, imefagiwa, anaenda kutafuta mapepo mengine mabaya kuliko yeye. Hili neno lina maana hii, nataka nimalizie hapa. Mapepo yote, majini yote huwa mahali pao pa makao ni kuzimu, ni kuzimu. Na huko kuzimu, kuzimu huwa ni moja, ila ina mgawanyo wa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa Sholema Pukivye. Sehemu ya pili inaitwa Hadamtaratarose.
Sehemu ya tatu inaitwa Hieda Godeniare. Hizi sehemu mapepo haya yanakaa sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ni Shole Mapukizie. Sehemu ya pili ni Hieda Godeniare. Ile hada Taratarose. Mapepo yanayokaa kule yana kazi maalum ya kusulubisha watu waliokosea duniani. Wamekosea nini? Walimkataa Kristo, walimkataa Yesu, wakaishi katika dhambi, halafu wakafa na hizo dhambi. Na kwa sababu Bwana ametuleta hapa na muda unatosha kabisa, nitakueleza hao watu wakoje, ni watu gani, na huko Taratarose kukoje, nitakueleza. Ila leo nisikilize, nimalizie ujumbe huu. Hawa mapepo wao kule kuzimu, kazi yao ni moja, kutekeleza utume wa baba yao Lucifer au baba yao Shetani. Hawana agenda nyingine. Wanakuwa na majeshi matabaka tabaka, kila kabila na majina yao na kazi zao. Sasa inafikiaje mpaka mtu huyu anaonekana ana majini, anakutwa ana mapepo, anaumwa magonjwa ya kutupiwa na wachawi? Nisikilize, ni hivi, mapepo hayanaga plani ya kutoka kuzimu yaje yajilete ya kuingie wewe, hayanaga hiyo plani. Kwa kuwa mapepo wanao lugha yao wanasema walei Muslim, yaani ni watakatifu, ila wako kwenye kazi ya kuharibu. Ili waingie ndani mwako, lazima awepo binadamu kama wewe mwenye agano na shetani, ambaye ataenda kutuma maombi na aandike barua ya sababu za kukufanya wewe uingiliwe na hayo majini. Hafanyi hivi hivi. Na mwanadamu usichojua ni hiki ujue, wachawi au mashetani hawanaga sababu ya maana ya kukusumbua wewe na maisha yako, ila mafanikio yako wewe huwa ndio sababu yao. Huwa nasikia mtu mmoja anasema, oh, mapepo wachawi hawawezi kukunasa kama haujawakosea wewe. Unajua makosa ya kuwakosea wachawi? Makosa ya kuwakosea wachawi sio kuwaibia. Yaani mpaka mtu aende akawaibie, ujue wamemvuta kwa nguvu zao, kajipeleka. Ila unapozaa mtoto wa kike tena mweupe halafu anaanza nursery school, anakuwa mshindi wa kwanza, hiyo ni chachu mbaya. Yaani umewachokoza. Vikao vyao wanaanza kuambiana, yeye ni nani azae mtoto wa kike mweupe? Kwa nini awe na mtoto mwenye akili? Huyu tusipoangalia atakuja kuolewa na mtu tajiri na akasome, aajiriwe Ikulu, akasaidie wazazi wake na hichi kijiji, akitawale awe mkuu. Sasa uchifu satanike usipotusaidia, huyu atakuwa mtambuka. Yanavyoongea hayo maneno hapo hapo yanafanya agenda na sababu ya wewe kurogwa. Ndiyo maana naongea kwa nia njema, ni wanawake wazuri wachache Wanaoolewa na kuishi na ndoa zao wengi unakuta ana watoto wanne. Mtoto wa kwanza wa Juma, wa pili wa Ramadhani, wa nne wa Elisha, wa tano wa Daudi. Mwingine naye haijulikani baba yake ni nani, haijulikani. Maana kwenye mchakato mpaka Sharifu alipita. Kwa nini wanafanyiwa hivi? Nyota zao zilionekana na aliyesakamwa sio wao, ni wazazi wao. Kwa hiyo vile vikao vya wachawi havina sababu maalum ya kukuroga. Yaani unaposoma unapata degree yako, unaanza kupata, unaitwa kazini, unaajiriwa, hata haujamaliza shule. Wao ndio sababu ya kukuroga. Yaani hawataki mtu afanikiwe. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaandika barua ile inaitwa hati ya mashitaka. Wanasema, kwa nini huyu yeye awe hivi? Kwa nini afanye hivi? Kwa nini yeye aolewe? Kwa nini yeye aitwe mama? Kwa nini awe na mume anayemjali? Wanapita wanalinga na kigari chao. Ina maana sisi wenyewe sio watu. Anaanza kuandika na dua surati Baladi Arbabili pale, anazikiri kwa machozi. Ile zikiri anakuwa kama ananena kwa lugha, machozi yanatoka, yale machozi yote yanamwagika kwenye ile karatasi aliyoiandika barua. Akimaliza anaifunga, anaiweka ndani ya chupa, analifunga mfuniko lile chupa, yale machupa yale yanayovunjika kama yale ya silabu, analichukua analigeuza, ule mfuniko unakuwa chini. Akishaugeuza anaukata kule kwa juu, anaenda nao mpaka kwenye mlango wa kuzimu. Mlango wa kuzimu wa kwanza huwa ni choo. Choo huwa ni mlango wa kuzimu ulio karibu na makazi ya binadamu. Mlango wa pili huwa ni kisima, mahali penye vyanzo vya maji. Mlango wa tatu huwa ni bwawa. Mlango wa nne ni mto. Mlango wa tano ni ziwa, bahari, makorongo au vile vichuguu vikubwa vinavyokuwa na mashimo marefu ya kushuka chini. Hiyo ni milango ya kuzimu. Wanafika mpaka kwenye mlango, hasa wengi wanatumiaga visima. Wanaongea hivi, na kukabidhi wewe Sehele jini wa mtoni, pokea hii barua yangu kanipelekee kule Lucifer Gelofo kale. Anazunguka hivi mara tatu, anaitumbukiza ile chupa. Lile karatasi lenye machozi linaelea. Yale majini yanakuja kwa umbile kama samaki ndani ya yale maji, yanatafuna tafuna lile karatasi. Yakitafuna, safari inafika mpaka kuzimu. Kila jini anatua katikati ya majini wenzake, anafikisha maombi ya mchawi juu ya maisha yako. Sasa ile kelele, yale majini yanahoji kule, yanahoji. Kwa hiyo tufanye nini? Mleteni aliyeomba. Yule mchawi anashuka kule, yanaanza kumuuliza, unataka tukufanyie nini? Anachokifanya, anakuwa na sanda nyeusi, anaanza kufunga mafundo. Huyu mtu kwa nini yeye anajifanya amependwa na mume wake? Tutaona ndoa yao itakapoishia. Anafunga fundo. Eti anajifanya ana kazi yenye mshahara mkubwa na anapendwa na bosi wake. Eha, sasa kuanzia leo akienda kazini, mabosi na wafanyakazi wenzake wamchukie, aanze kuwaza kuacha kazi, anafunga. Eti yeye anajifanya ana akili.
Darasani. Sasa safari hii tutaona kama atakuwa hata mshindi wa 10. Anafunga kila anachonena. Maisha yako unaanza kuota ndoto kwamba uko darasani shule ya msingi, mara uko kijijini, mara unapanda mlima ufiki mwisho, mara unakimbizwa na manyoka au ng'ombe. Hizo ndoto zote zina dalili ya vikao vya kichawi vinavyoiwazia mabaya nyota yako, nafsi yako, maisha yako. Akishamaliza kufunga, ile kuzimu inaamua, wanateuliwa majini wanaoendana na hayo mateso huyu mchawi aliyesema, na yale majini yanapewa onyo. Onyo lake ni hivi: hakikisheni mnakamilisha kazi aliyoomba huyu, lakini mtuletee amana yetu. Amana ya kuzimu ni hii, ni kinyesi cha huyu mtu na utumbo wake wa ngama, ni damu yake ya fibrinogen na mifupa yake. Maana yake uhakikishwe mchawi amekuharibia maisha, lakini majini yahakikishe wewe umekufa, na ukishakufa upelekwe baadhi ya vitu vyako, majini yajiridhishe, halafu roho yako ipelekwe Tartarus kusubiri moto wa milele. Majini yakishapewa hiyo taarifa, hiyo tenda, yanakuja. Unashangaa sasa, ulikuwa unapendana na mume wako, my honey, my baby, my lotion, mume anabadilika ni Bruce Lee saa zote, ha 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 ha. Ukimwongelesha kidogo, ha ha ha, nikome nikome, hamsemeshani miezi mitatu. Ulikuwa simu yake unakaa nayo, unakuta password kioo chote kimejaa. Ukigusa simu anakutishia mpeane taraka. Wewe unajua mume wangu amebadilika, kumbe hamna. Kuna vikao vya wachawi. Sasa unapenda niendelee? Yesu ni mwema. Mganga wa kienyeji, wengi mnakimbia kwa waganga eti kunusuru maisha. Mganga hawezi kuondoa tatizo. Dawa ya matatizo ni Yesu Kristo. Yeye Yesu akitajwa, kazi ya Yesu ni by power, by force. Nguvu zote za shetani ni amri, toka. Na ninatamka hapa katika jina la Yesu, wote waliofungwa kuanzia leo, kuanzia sasa, hivyo vifungo vikuachie kwa jina la Yesu. Yesu akiingia anaharibu hiyo mipango yote. Yale mapepo yanatoka bila idhini, bila ruhusa yao, na yakitoka yanawaza tutarudi, tutarudi. Unapenda niendelee? Nitaendelea kesho. Kinachotokea ni nini? Simama juu. Yesu akiingia, ili shetani asikuweze, ili kuzimu isikuweze, mpe nafasi awe Bwana na Mwokozi. Mpe nafasi aingie ndani mwako. Yeye ndiye dawa ya ndoa yako. Yeye ndiye zindiko la maisha yako. Yeye ndiye dawa ya kazini kwako. Hicho kiti chako kilichofukiziwa dawa, walichokuchimbia shimo ili ufukuzwe kazi, Kristo Yesu amedhihirishwa leo azivunje kazi zote za shetani. Hawatakuweza. Nitaendelea kesho nilipoishia, patunze. Jamani, haleluya. Lakini Yesu amenituma kazi moja ya kuzivunja kazi hizo za shetani. Hayo mafundo yaliyofungwa juu.
Ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Yuko hapa Yesu, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Mwokozi, ili aondoe hiyo tabu. Na leo nataka kuomba maombi mawili. Nataka kumwombea yule mtu aliyeonewa na shetani mpaka akachoka, na sasa ameamua arudi kwa Yesu, ili Yesu anayesaidia wengine amsaidie na yeye. Nataka kuomba na huyo. Lakini mtu wa pili ni yule ameokoka, lakini nafsi yake imetengwa mbali na amani. Kila anachokigusa anashangaa kinapigwa na hawa wachawi. Nataka nikwambie, Mungu wetu sio wa kuonewa. Mungu wetu ni shujaa. Maana alisema siku moja yeye atatokea kwako kama shujaa, na yeye ni shujaa na Mwokozi. Hata acha uaibike, hata acha upotee. Ndio maana yupo kwa ajili yetu. Sema amen. Hebu niombe uliyekaa, simama. Yesu hapa yupo. Asante. Na wakati huu niombe sasa, nataka niombe na wewe. Wewe uliye kule nyuma, naomba unisogelee. Naomba unisogelee. Naomba unisogelee. Naomba unisogelee. Naomba unisogelee. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama, nani kama wewe? Nani kama, nani kama wewe? Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama, nani kama wewe? Nani kama, nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nisikilize, asante kwa kuja. Na sasa nyuma ya hawa watu waliokuja kumpa Yesu maisha yao, nyuma yao nataka kuombea wale ambao shetani ameharibu amani ya maisha yao. Oh, nisikilize vizuri. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Na alisema maneno haya akijua hizo kazi za shetani. Akasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka Tena akaongea kwa nguvu ya ushindi wake kwamba nami nitawapumzisha. Jioni ya leo Yesu yuko wazi kwako. Yeye aliyeokoa kina Katekela, yeye anayeponya watu wake yupo kwako. Alisema ajaye kwangu sitamuacha, hatakuacha. Ukiwa huko hapa bado haujampata Yesu, na shetani ndio imekuwa sababu anakunyanyasa, nataka niombe na wewe nimkabidhi Yesu maisha yako ili usionewe tena. Ikiwa uko hapa, hapo ulipo, inua mkono wako hivi.
Huduma afanye sasa.
Wewe nafsi yako imekushuhudia haujampata Yesu. Inua hivi mkono, inua. Hata kama uko kule nyuma, inua. Asante. Asante. Roho Mtakatifu anauona mkono wako, anauona moyo wako wa ukiri. Na sasa wewe uliyeinua mkono, njoo nawe, naomba unisogelee hapa mbele pamoja na hawa ndugu. Alafu sasa nataka tufanye vitu viwili. Hawa wanaompa Yesu maisha wakae mstari wa mbele, alafu wale wenye mahitaji yao wakae mstari wa nyuma. Yesu yuko kila mahali. Yaani hata nisipokugusa mimi, kukubali na kusogea kwa Bwana, umeshinda. Umeshinda. Asante. Wale mnaookoka, mnaompa Yesu maisha, sogea mbele tu hapa. Pangeni tu mstari, hata kama ukizidi iwe hata miwili, si dhambi. Si dhambi. Okay, asante sana. Sasa tunaomba pamoja ukiri wa sala ya toba. Na baada ya huo ukiri tutaanza kumuita Yesu, yeye anayevunja kazi zote za shetani, aanze kumpita katikati ya maisha yako. Na kwa mamlaka tuliyopewa ya jina la Yesu, hapata survive tatizo lolote la kishetani ndani ya maisha yako. Toka sasa ninavyoongea. Na hizo nguvu za giza, wewe mapepo, wewe uanze kunisikia hapa. Wewe majini, uanze kunisikia hapa. Huyu mtu si mali yako, anza kumwachia mwenyewe. Hata kama ulikabidhiwa na mizimu yao, hauna ruhusa ya kumshikilia tena, maana damu ya Yesu ilishamnunua msalabani. Wewe anza tu kumwachilia katika jina la Yesu. Baba mchungaji mwenyeji, naomba uombe na watu hawa sala ya toba, halafu tuombe kwa ajili yao.
Naomba unifuatishe kwa maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeona unavyonipenda. Wewe umetoa gharama, umenilipia deni langu, na mimi sidaiwi tena. Na kwa sababu hiyo umenialika katika ufalme wako, nami leo ninakupokea wewe na kukukiri kwa maneno yangu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Umekuja kuniokoa, nami sasa nakubali kuokolewa nawe. Usamehe dhambi zangu zote, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mtoto wako kuanzia leo na hata milele. Nami nimekukataa wewe shetani na kazi zako zote.
Mimi sasa nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen.
Weka mkono wako kifuani, na watu wote sasa mliokuja kuombewa, tamka maneno haya, sema: asante Bwana Yesu kwa kuifunua siri hii, jinsi wachawi na milango ya kuzimu, yaani malaika wa giza na mapepo wachafu walivyofanya kazi ndani ya maisha yangu. Ndiyo maana sikuwa na amani. Kumbe walifanya mitego yao, walinitaja kule kuzimu kwao, na kuanzia leo ninaivaa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatangazia, ninawashinda kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu, enyi wachawi, enyi mapepo, enyi majini, ninawakataa. Hamtaniona tena, hamtaniweza tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.